Haleluya!
Amen.
Naam, nataka mniambie ni kwa nini tunatumia jina Mungu Baba Muumba? Ni kwa nini tunamuita hivyo?
Mungu anaumba, Mungu anachora, Mungu anayakatakata maumbo.
Haleluya! Kwa uelewa wenu, ameumba nini na nini?
Aliumba ardhi akaumba mbingu,
Aliumba ardhi akaumba mbingu, lakini kule kwenye mbingu hakupaacha patupu, kuna vitu vingine aliviumba.
akaumba bara mwezi.
Yes, na sio mbalamwezi peke yake. Mungu aliumba na nini?
Mungu ndo aliumba bara mwezi na jua.
Naam, na baada ya hapo akaumba nini?
Akaumba nafsi, akaumba wivu,
Nafsi na wivu. Lakini huu wivu kuna sehemu alitaka tukautumie, ndipo akaumba kitu kingine. Ni nini?
akaumba na mapenzi.
Ndiyo maana mna wivu kwenye mapenzi. Kuna muumini hana wivu hapa? Wote tunao. Wewe hauna wivu?
Mimi wivu ninao na roho yangu inaumia.
Ni kazi ya Mungu. Na hata hizi siku tunaziita jana, leo, kesho, hatujazitengeneza sisi. Ni nani?
Aloiumba leo ni Mungu na ndo ataiumba kesho.
Yes. Kwa hiyo kila tunachokiona alikiumba yeye. Kaiumba mbingu na vilivyomo, kaiumba na dunia pia.
Kaumba dunia ina vitu na vituko.
Vitu na vituko. Vitu ndio hivi milima, mito, maziwa na kadhalika. Lakini vituko ndio hivi kila siku tunaviimbia.
Anchekesha.
Yes. Lakini cha mwisho kabisa, Mungu aliumba nini?
Mungu kaumba dunia ina watu na viatu.
Naam. Na watu ndio kama sisi, lakini viatu ndio kama Harmonize. Alikuwa ana deti na mama, akashindwa kuvumilia, akataka pia kupita na mtoto. Sijui alikosa vipi uvumilivu.
Kama tunda lilimshinda Adamu akashindwa kuvumilia.
Sasa ndio ikushinde na wewe.
Sasa kama.
Kweli wewe ni mwana wa Adamu. Lakini nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu, ukishakuwa na tabia za Hawa viatu, moja kati ya kitu unatakiwa kujua bila kupepesa macho ni kwamba kwa Baba hauendi.
Ha?
Yes. Mtumishi, waambie ninachomaanisha.
Uende mbinguni.
Bas. Sadaka.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe.